مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Mimi naitwa George Taiko, mwenyekiti wa kijiji cha Alkaria. Ninachosema hapa, tunashukuru tu msaada ya maji ya Mzee Gulam ambayo leo ni mara ya pili ambayo wanatusaidia kutuletea maji, na pia nashukuru serikali yetu ya Mama Samia, maana ametusaidia sana kupata maji ya kunywa dumu moja moja. Tunashukuru kabisa Mheshimiwa Rais kwa kutolea msaada hiyo, maana maji ambayo tunaitegemea sasa hivi wameisha moja kwa moja, ambayo ni bwawa la Nanja zimeisha zote. Jana na leo ng'ombe wameenda wamekosa, na imekuwa kama magadi. Kwa hiyo sasa hivi mifugo ndio tunashindwa namna ya kulisha maji. Kwa hiyo nazidi tu kuomba serikali atuangalie tu mpaka mvua tupate mvua. Kwa hiyo naomba sana, na pia Mzee Gulam aendelee tu kutusaidia jamii hawa kwa ajili ya maji. Kwa hiyo nawashukuru kabisa, pia wote nawashukuru ili atuletee maji tena mara ya tatu, na serikali aendelee kutuona tu.
Kwa jina naitwa Nawasa. Tunamshukuru Mzee Gula kwa kutuletea maji leo ni mara ya pili. Maji ya sasa hivi tunatumia maji ya Nanja, na maji ya Nanja imeisha na maji imekuwa chungu, ukipika inachemka kwenye jikoni na mwagika. Maji imekuwa chungu sana. Maji tunaenda umbali kwenda Nanja. Tunatoka saa 7 ya usiku tunakuja saa 4 ya mchana. Tuko mbali sana na maji, na maji yenyewe imeisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tunaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kuturehemu. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni siku tukufu kwa Waislamu, ni siku ya Ijumaa na ni siku ya furaha. Kwa hivyo sisi kama viongozi katika dini mbalimbali na amani na katika kitengo cha Khatamul Anbiyaa Institution tulionea kwamba baada ya kupata simu kwa mwenyekiti kwamba bado hali ya hapa Alkaria ni wana kiu sana. Kwa hivyo tukaamua leo Ijumaa baada ya sala tukasema tuje hapa kuwaletea maji bosa mbili waweze kupunguza makali, kwa sababu bado rehma na neema ya Mwenyezi Mungu tunaisubiri mvua kwa hamu sana. Kwa hivyo insha Allah Mungu akipenda mvua itakuja na watu watapata faida na wanyama na mimea. Lakini sisi tuendelee kusaidiana na kushirikiana na kupendana. Hakuna mtu anataka kutoa sababu yoyote, sababu ni kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kupata akhira malipo yake. Hapa duniani tumekuja kutembea. Kwa hivyo tuangaliane, Waislamu na wasio Waislamu ni binadamu na wako wanyama hapa. Kwa hivyo tumeona kwamba wana shida sana, wametupigia masimu kwamba hali sio nzuri, kwa hiyo tunaomba mtuletee maji. Kwa hiyo tukatoa uamuzi wa kuja kuleta maji hapa. Tunachota, magari mawili yanakuja, yako njiani, moja tumeshafika tumeanza kugawa, ya pili iko njiani inakuja. Kwa hivyo inshallah tunaomba kwa siku hii ya leo tukufu, katika mwezi mtukufu pia ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaomba Mwenyezi Mungu atuletee kheri na baraka iendelee, na atuletee mvua, na Mheshimiwa Rais wetu aangalie zaidi na zaidi kwa watu ambao wana matatizo ya maji. Maji ni uhai. Tukiangalia sana ile bwawa la Nanja hapo limekauka na matope. Mliona kwenye mtandao nafikiri jana walikuja watu wa idara ya maji AUSA kutoka Moshi na Arusha, waliona hali ilivyo kule kwenye bwawa limekauka kabisa.
Kwa tunaomba tu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ije mvua ili iondoke hii adhia ya maji. Baada ya kusema haya, tunamwomba Mwenyezi Mungu tena kwamba atuepushe na magonjwa, atuepushe na maradhi, atuepushe na matatizo ya kila aina, alete kheri na baraka na watu waishi vizuri, watu waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, waende kanisani, waende misikitini ili tuweze kupata kheri na baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama Engai. Engai ndio kitu muhimu sana, ni Mungu. Hakuna fulani wala fulani. Mungu ndo anatufanyia sisi tuweze kuja hapa na tuweze kufikisha maji. Baada ya kusema haya, tunawashukuru wote, mtumie maji kwa amani na upendo inshallah. Amin.